Asante Bwana Spika kunipa fursa hii. Nataka kuchangia taarifa iliyoletwa na Tabitha kuhusu kampuni za bima. Bwana Spika, kampuni za bima kuwekwa katika usimamizi kisheria inawezekana, lakini kile ambacho kinavunja moyo sana ni mtu ambaye tayari alikuwa amelipa bima yake, hakuwa na uhusiano wowote, kwa sababu serikali ilipaswa kulinda mwananchi. Bwana Spika, imekuwa sasa hiyo ndio njia ya polisi kupata hongo mrungura. Wanasimamisha watu wakiwa kwa barabara, wanakuambia wewe hauna bima. Hiyo ni shughuli yako, kwa sababu tayari wewe ulikuwa umekata bima, umelipa, alafu unaambiwa hauna bima. Bwana Spika, serikali inapaswa iwe juhudi yake ama kazi yake ni kulinda wananchi, na haifanyi vile. Kwa hivyo, Bwana Spika, wale ambao wanahusika wanapaswa kualikwa na kamati inayohusika waweze kujibu maswali kwa niaba ya Wakenya. Bwana Spika, nimepigiwa na wananchi wengi wakiwa wamesimamishwa barabarani, Bwana Spika, na kuambia hawana bima ilhali wana bima, hasa hii kampuni ya Trident ambayo watu wengi walikuwa wamechukua bima pale. Na Bwana Spika, walikuwa wanalipisha kwa bei nafuu. Mimi ninakisia, Bwana Spika, pengine kuna hali ya kutaka kuwadhulumu wale wafanyabiashara. Bwana Spika, vile vile tumekuwa tukiambiwa kila wakati mambo ya jukwaa la usalama, lakini katika jukwaa la usalama mambo yanakuja wanaongewa na inakuwa ni jukwaa, Bwana Spika, hakuna mambo yanatendeka kutoka pale, kama vile Seneta Osotsi alivyosema. Ukitembea Laikipia watu wanaishi katika ile hali ya sintofahamu, Bwana Spika, kushambuliwa, wanyama wao kuibiwa na vile vile watu kuuawa. Na waziri wa usalama kila wakati tunamsikia ako katika gatuzi hii na jukwaa la usalama, gatuzi ile na jukwaa la usalama, ilhali wa Kenya wanaendelea kupoteza maisha yao. Bwana Spika, ukienda Meru wanauawa ni kama kuku, na tuko na serikali, na kazi kubwa ya serikali ni kulinda mali na maisha ya mwananchi. Bwana Spika, Laikipia ukienda sehemu za Dodo, uende Ormora, ni hivi juzi Bwana Spika nilitembelea pale mahali kunaitwa Mutanga, wakati kunanyesha unapata hawa wezi wameingia katika boma la mtu, wamechukua mifugo wake na kuwachinja hapo hapo kando ya nyumba yake. Bwana Spika, ukiuliza waziri wa usalama anakuambia anajua unalala wapi, unalala vipi, kitanda kiko namna gani, utaamka saa ngapi, ati anajua hata unaota vipi. Kwa hivyo tunataka waziri awache mambo ya vile watu wanaota, vile wanalala, ashughulikie mambo ya usalama, kwa sababu hilo ndilo jukumu lake kubwa. Lakini si kila wakati yako katika hizi jukwaa za usalama na hakuna matokeo yoyote inapatikana. Alivalia juga swala la usalama, Bwana Spika, nashukuru. Na vile vile Bwana Spika, nimemsikia Senator Cherargei akisema ya kwamba ati marais wamekuwa walinzi wa hospitali ya Nairobi Hospital, lakini hakuna hata mmoja alitaka kuwashika wale watu wa bodi, wale wengine wote walioko. Lakini huyu rais wa Kenya amesema peupe kimasomaso, yeye ndiye alitoa amri hawa madaktari waweze kushikwa na kutiwa ndani. Na baada ya kusikia cheche za moto amesema ya kwamba hizo kesi zao ziondolewe. Hatutachoka kuweka cheche za moto mpaka.
Point of information, Speaker. Point of information.
I want to be informed. No, I am still nimengoja.
Sawa, go ahead, Senator Sifuna.
Yes, I want to be informed.
Yeah, I just wanted to inform. Nilikuwa nataka tu nimjulishe Seneta wa Laikipia kwamba mbali na kuwa rais wa kwanza kuingililia utendakazi wa ile bodi ya Nairobi Hospital na kujaribu kuinyakua, hii ni mara ya kwanza pia, Mheshimiwa Spika, tendo lililofanyika kwamba kesi hizo zilipoondolewa, umemsikia akisema hiyo. Pia hiyo ni kuhujumu ule uhuru wa taasisi zingine, haswa yule mkurugenzi wa mashtaka, ya kwamba tulikuwa tumeambiwa wakati wa kampeni kwamba hizi ofisi za mkurugenzi wa mashtaka, wakuu wa polisi hawatatumiwa ili kuweza kuhujumu watu ambao hawana maono sawa na yule ambaye yuko mamlakani. Kwa hivyo mbali na kujaribu kunyakua hii hospitali kwa mara ya kwanza akiwa kama ndio patron, pia anahujumu uhuru wa zile asasi ambazo zimewekwa pale ili kuweza kuendeleza mashtaka. Nashukuru sana Senator, ulikuwa umetaja hilo lakini ulikuwa umesahau hiyo.
Asante Bwana Spika, huyo ni mwanasheria anaongea na ni mpaka asikizwe kwa sababu ako katika kiwango cha juu cha sheria. Bwana Spika, nakubaliana na yeye 100 kwa 100. Asante.
Senator.